Klabu ya Simba leo ni siku ya wanawake duniani na mkaona si vyema. Wazo hili lilikuwaje na mpaka kufika hapa katika gereza la wanawake Segerea?
Leo ni siku ya wanawake duniani na klabu ya Simba kama kawaida, kila mwaka tunatafuta njia tofauti ya kuwa karibu na wakina mama, na leo tumeamua tufike hapa Segerea kwenye gereza la wanawake kutoa mchango wetu pamoja na Mo Dewji Foundation. Tunashukuru Mo Dewji Foundation kutoa msaada wa sabuni, mafuta ya kupikia, kuna dawa ya mswaki na kuna vitu mbalimbali kwa ajili ya wakina mama kuwahudumia humu ndani. Na klabu ya Simba tumeshirikiana pamoja na Mo Dewji Foundation kwa sababu tumeona ni wadau muhimu kwetu. Kila mwaka unaona tunaenda kwa watoto yatima. Mwaka jana tulienda wodi ya wakina mama, na mwaka huu tulisema lazima tubadilishe mfumo tofauti. Na tunapoelekea mechi yetu ya Jumapili, na tunaanza ile Simba wiki yetu kuelekea mechi ya Jumapili.
Okay, Simba amekuwa mkigusa maisha ya watu. Wazo hili nje ya mpira linatokana na nini?
Inatokana na kutafuta njia mbadala ya kukua karibu na watu. Nilivyosema mwanzo, tunatafuta wadau mbalimbali kujenga ukaribu, kutafuta njia ya kuwasaidia watu. Na tumeona ni demographic ya watu ambao klabu ya Simba pamoja na taasisi ya Mo Dewji tuliwasahau kwa kipindi kirefu, na lazima tujenge ile ukaribu ili tujue mahitaji yao, na ni wadau muhimu kwetu, tunahitaji kuwasaidia, na kule mbele tungependa kuona wengine wanatoka, wanaendelea na maisha yao na wataendelea kushabikia timu yao.
Na Babra, unadhani hii inasaidia kwa namna gani kujenga uhusiano mzuri zaidi baina ya taasisi kama Simba pamoja na jamii?
Hapa tunasaidia maendeleo ya jamii kwa sababu wadau kubwa ni wanawake ambao wako humu ndani, na hawa watu wakimaliza watakuwa wanatoka, wanazunguka kwenye jamii, wana mahitaji. Leo tunajenga ukaribu huu ili wajue kwamba kwanza klabu ya Simba inawathamani, ina appreciate kwa kazi yao, na pia maisha baada ya jela kuna nini. Watakumbuka kuna Simba, watakumbuka kuna Mo Dewji Foundation kule mbele, wanaweza kuomba msaada, watatukumbuka. Leo tumeamua tujenge ukaribu ya kipekee tofauti kabisa.
Okay, leo umekutana na Amini na mashabiki wapya. Kuna watu umekutana nao huko.
Ndio.
Inaongeza hamasa gani kwa Simba?
Ni kitu kikubwa kwa sababu sisi hatukutegemea. Naingia humo ndani nimeona kuna dada mmoja kavaa kaptula ya Simba kabisa. Ndio tunajua kwamba washabiki wetu wapo, alafu wanafuatilia. Jana kulikuwa na matokeo mazuri, Jumapili kuna mechi, so tunaona kwamba hamasa inaongezeka kuelekea mechi ya Jumapili.
Kuna ambao umeshawishi labda watoke upande mwingine waje Simba na wako tayari?
Watakuja tu, mambo mazuri Simba, lazima waje.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao wapo humu ndani katika gereza la wanawake Segerea?
Simba tuko na nyinyi, Simba inagusa maisha ya watu, Simba tuko karibu na taasisi ya Mo Dewji Foundation pamoja na taasisi mbalimbali, tunajali wadau wote. Hatuwezi kuacha mdau wowote ndani ya Tanzania. Utaona hivi karibuni kule mbele, leo watoto yatima, kesho inaweza kuwa wodi ya kina mama, kesho kutwa tuko hapa Segerea. Kila Mtanzania ambao ni mshabiki wa Simba au hivi karibuni anaweza kuwa mshabiki wa Simba, tuko karibu nao na tutaendelea kuwahudumia kwa njia moja au nyingine.
Wazo la kuleta Simba Queens hapa lilikuwaje?
Hii leo ni siku ya wanawake na sio kila jambo iwe senior team au youth team, na tumeona kwamba Simba Queens pia washiriki kwenye hii zoezi, na mwalimu bahati nzuri kapokea na mikono yote miwili. Umemwona mwalimu pamoja na meneja na pamoja na wachezaji, ndio ni jambo jema kwetu.
Sema asante.
Asante, asante.